Gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho akijadili masuala ya siasa za Mombasa, lakini vile vile naarifiwa amejumuika na wanasiasa wengine ambao walikuwa wapinzani wake katika uchaguzi uliopita. Hebu tusikize yanayojiri ama yanayosemwa hivi sasa na Gavana Ali Hassan Joho.
The larger good of our people and in the entire Republic of Kenya, isn't it? Sisi wote si tuko sawa, na sisi wote tunataka nchi ishikane, sivyo? So that is why we're here, lakini tutakuja kuwazungumzia tena siku za usoni. I announced in what do you call it, at the Jamhuri Day pale Tononoka. And I've told people, sisi hatuna chuki. Suleiman and I have been friends for 20 years, so that you know. Siasa tu. But even during siasa nilikuwa nikimwona nikamwambia, "Oh, nichapa sana." Alafu ananiambia lazima nikuchape. Na mimi naambia ngoja mpate jukwaa pia nitakuchapa hivyo hivyo. But hatuna chuki. Na nataka kumwambia Sonko, I'll be more than happy to reciprocate the good gesture, to reach out to Evans Kidero na ni arrange mkutano so that the ideas zile alikuwa nazo na pale wachia na nyinyi, because after all, all of you mnataka kuserve nini? Nairobi, sivyo? Na nchi kwa jumla. So sitaki kusema zaidi ya hapa. Niseme asanteni sana. Mtalaki, you are struggling with your phone. I'm sure you're looking for network up there in Nairobi. Yeah. Seme bwana, this material is good for live coverage. Lakini karibuni sana. So we'll allow a few questions if there are any. And yes. Chacha will manage. Atasema nani? Just,
Si mimi basi.
Aya, so wacha tuanzie huku.
Sawa. Gavana, labda ulikuwa swali hili litakwenda kwa nyote wawili, kwa kiongozi Shahbal na gavana.
no problem.
Kwa Shahbal, ulikuwa na maono ambayo ni manifesto uliokuwa nayo kabla ya uchaguzi, na ni mapendekezo gani labda ungependa katika utekelezaji kuona kwamba wakazi wa kaunti ya Mombasa wameweza kunufaika na ile blueprint yako uliyokuwa nayo? Na kwa gavana, sijui utakwenda kuhakikisha vipi kwamba maono uliyokuwa nayo yametekelezwa, kwa sababu ni kwa manufaa ya mkazi wa kaunti hii.
Let's take one more alafu
Mine are just two questions for you, Governor. This is a political setup, and you had the head of state earlier clearly calling on other politicians to cease, or rather to stop moving around politically. May your comments on that, because you're a senior politician in the country, and perhaps people will be interested to know what is your issue on that. And of course, the reclamation of the 20 acres that were hived off on Drive. President Uhuru Kenyatta directed the Ministry of Lands and the Finance together with the county government of Mombasa to make sure that within 5 months all that process is done, is to ensure the transformation of that particular district or rather as waterfront. What can you tell us about that?
Sawa.
So let's try to stick to the subject of the day.
Asi majibu tunao sisi.
Then later maybe the governor said, we finish with.
Ama kweli yanayoendelea mjini Mombasa ni msimu wa kusalimiana, wa kupeana mkono kama ilivyofanywa na Rais Uhuru Kenyatta na mpinzani wake Raila Odinga. Mombasa nafikiri turudi ama tusirudi, tumsikize Suleiman Shahbal ambaye nafikiri ameungama kwamba sasa atakuwa anashirikiana na mpinzani wake mkuu katika uchaguzi uliopita, Hassan Joho.
For free zone in Dongo Kundu. But you see, this project was discussed from 1962, and it is still being discussed. Now, unless there is a serious political will, a political push to make it happen, I hope 50 years from today, we may still be discussing about it. That's why I'm coming to Governor Joho and telling him, this is our number one priority as the city of Mombasa, because that way we will create at a bare minimum 20,000 jobs. We will create business opportunities. We will change the whole economic infrastructure of the coast, because that is going to be the economic stimulus that this city and this region needs. Now, unless we push it aggressively, it may not happen. We know today that there are two countries who are aggressively competing for it, the Chinese and the Japanese. But I'm saying that we have the capacity to do it ourselves. Why must we continue operating on the assumption that everything has to be done by foreigners? Tuna uwezo sisi wenyewe kufanya, and I think it is our duty to do it. So today I've come to my brother here, Governor, and told him there are a lot of Issues that I was raising in my manifesto that I wanted us to implement. A lot of issues in his manifesto that he wanted to implement. But our number one priority is the creation of jobs and economic opportunities.